Ujana ni mfano wa jalala kongwe libebalo kila takataka. Chembelecho wa hekima, ujana ni nusu ya wenda wazimu. Ilisemwa pahala kuwa tamaa ni dereva wa mauti mabaya. Banati wa chuo na maokoto ni mfano wa chizi na jalala jipya. Ni ngumu sana kuviweka mbali viwili hivi vinavyotamaniana. Anaitwa Musa Chinduli, mwanafasihi hodari katika Jamvi Fasihini. Baada ya Ng'ombe wa Masikini ametuletea Dada wa Chuo, Hapoi wala Haboi, na humu ndani amebuni wahusika wanaowasilisha uhalisia wa jamii zetu, hususan ndani ya vyuo. Nini kimefanyika? Ni nani mhusika? Hayo na kadhalika yamo ndani ya hadithi hii ya Dada wa Chuo iliyowekwa sauti nami Ibrahim Hussein kutoka hapa Malenga Wetu Online TV. Ni kupitia 0629181056 unaweza ukatoa maoni yako mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi zetu. Lakini tu ni kunasihi usiache wala kusahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa ama ukumbusho pale ambapo tunakuwa tumetuma kazi hizi. Asante sana, langu jina ni Ibrahim Hussein na karibu sana katika simulizi itakayokwenda kuanza baada ya muda mfupi. Hii ni Dada wa Chuo. Kama mtoto atambaavyo katika hatua za awali kabisa za matembezi, basi hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Dada wa Chuo. Hii ni kalamu ya dhahabu na kitabu cha fedha chake Mwalimu Musa Chinduli, na hii ni sauti yangu mimi Ibrahim Hussein, kwa pamoja tukikuletea sehemu ya kwanza ya simulizi ya Dada wa Chuo. 0629181056 ndio nambari zangu. Nikukaribishe uweze kuungana nami upate mafundisho. Naomba yai moja, bagia mbili, maziwa and okay, hivyo tu.
Mhm. Mhm.
Hurry please. Sauti laini mithili ya zeze ilisikika kutoka katika meza moja iliyozungukwa na watu wawili, mwanamke na mwanaume. Mwanamke yule alikuwa mrefu wa kadiri, umbo lake si namba 8 wala 6, ila halikuchosha kutazamwa na wanaume wenye uchu na njaa kali iliyosababishwa na ashki zao. Sura yake ilipambwa vizuri na macho makubwa kiasi yaliyozungukwa na nyusi nyingi zilizokozwa wanja. Pua ya Kihabeshi ilifanya uso ule uzidi kuwa na mvuto.
Wow.
Midomo midogo iliyoficha safu mbili za meno meupe ndani yake ilimfanya aitwe kila jina zuri lililoashiria urembo wake. Licha ya rangi ya ngozi yake nyeusi, lakini aling'aa kila leo, labda pengine kutokana na huduma aliyoipatia ngozi yake ile ya kinubi. Jambo kubwa lililomtambulisha ni zile nywele zake nyingi nyeusi ti ambazo kila wakati zilimeremeta mithili ya kioo kutokana na mafuta aliyozitia kila alipotaka kutoka. Kwa hakika Mona Lisa aliumbwa kaumbika. Na wewe kaka, nikuletee nini tafadhali? Alisaili mhudumu yule aliyevalia maridadi sare za kazi yake, huku akiwa anaandika andika jambo fulani katika kitabu chake. Ah, mimi naomba chapati mbili na supu ya moto. Haikuwa desturi ya John kula hivyo, lakini angefanyaje? Kwani Mosi alihofia kuitwa dume suruali kutokana na ukweli kwamba kila siku alikuwa akimtegemea Monalisa katika swala zima la chakula na mitoko mbalimbali. Na la pili ambalo kila alipoulizwa alijificha kwalo ni kufanya diet ili aweze kupunguza kilo. Chambelecho mfamaji haachi kutapatapa. Kiukweli John hakuwa na unene wa hivyo kumfanya aanze kufanya hiyo aitayo diet. Labda pengine alikwepa aibu na masimango ya waja juu yake na Monalisa. Okay, dakika moja. Mhudumu aliwahakikishia wateja wake kwamba ndani ya dakika moja vyote walivyomwagiza vitakuwa pahala pale. Bila kupepesa macho, alishika njia jikoni kwa mwendo wa haraka na tahadhari kubwa, akihofia kugongana na wahudumu wengine ambao walikuwa wakisambaza huduma kwa wateja waliofurika pale mkahawani kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Vipi John, mbona siku hizi huli sana best? Nini tatizo? Monalisa alimtupia swali John huku macho yake akiwa anaangalia kitu fulani katika simu yake. Si kwamba alikuwa anamuonea haya John, na kwa nini amuonee haya mwanaume dhaifu kama huyu ambaye kula yake pale chuoni ilikuwa juu yake Monalisa. Kilichomfanya kutomwangalia usoni ni kumakinika na tamrini ambazo zilitumwa katika kundi sogozi la WhatsApp. Ah, Mona bwana, si unaona ninavyofutuka, nahofia mwisho nitapasuka bwana. Hivyo ni bora kuchukua tahadhari mapema tu, na ndio maana sasa nafanya diet. John alimjibu Monalisa bila ya kung'ata maneno, licha ya kuwa jibu hilo lilikuwa ni kama kivuli cha fimbo, kwani hakuwa na unene wa kuchusha kumfanya apunguze kiwango cha kula. Kimya kilitanda mezani pale mpaka pale mhudumu alipowashtua. Haya, karibuni wapenzi. Chakula kilikuwa mezani na John alianza kuzishambulia chapati zake na supu, huku Monalisa akiwa bado anadadisi jambo juu ya kile alichokiona katika tamrini. Mpaka John amemaliza chapati ya kwanza na supu nusu bakuli, bado Monalisa hajaanza kula. Mona, vipi? Mbona huli? Maziwa yatapoa hayo. John alimshtua Monalisa na kumuhimiza kula, kwani maziwa yalikuwa yameanza kupoa. Basi ikawa kama mtu aliyekurupushwa kutoka katika njozi iliyokuwa mbaya.
Oh my God.
Alianza kula taratibu, huku bado mkono wake wa kushoto na macho yake yote yakiwa yamemakinika kwenye kioo kipana cha simu yake. Tuseme alikuwa anakula, lakini haisi ladha ya chakula chenyewe. Si kwamba hakikuwa na ladha, ila lipo lililomsusua kiasi cha kumfanya ashindwe kumaizi utamu wa yai na maziwa yale. Vipi, mbona kama hauko sawa? John alimuuliza, na wakati huu alikuwa anamalizia kunywa supu. Asingeweza kuliacha hili lipite, kwani alimjua vema Monalisa si mtu wa kukaa kinyonge vile. Alijua tu lazima kuna walakini sehemu, ila hakuwa na uhakika kwamba walakini wenyewe hasa umesababishwa na nini. Zaidi alihisi na kukisia tu labda amepokea ujumbe wa msiba kwenye simu, lakini kama ndiyo hivyo, mbona halii? Kwani wanawake wengi hawana ustahimilivu kabisa katika misiba. Akawaza labda chakula hakikuwa kitamu, lakini akakumbuka kwamba hata wahadhiri wa chuoni pale hula katika mkahawa ule. Sasa nini la zaidi? Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. John akajipa muda kusubiri jibu la Monalisa ambaye sasa aliinua uso wake ambao ulipoteza ile nuru yake iliyozoeleka. Kisha akavuta pumzi mbili ndefu na kuzitoa. Ungemuona, ungedhani labda alikuwa anakimbizwa. Msikilizaji, unadhani Monalisa amepokea ujumbe gani katika simu yake? Mbona hali imebadilika ghafla? Hasemi chochote, halii.
Ameduaa, chakula kimekuwa kizito. John amemaliza kula, ameshusha pumzi nzito, anamsikiliza Monalisa kipi hasa alichoweza kupokea kupitia simu yake. Naam, hayo na mengine mengi utayapata katika simulizi hii sehemu ya pili. Hii ilikuwa ni Dada wa Chuo sehemu ya kwanza iliyowekwa sauti nami Ibrahim Hussein kupitia 0629 18 10 56. Mwandishi ni Mwalimu Musa Chinduli. Usisahau tu kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, na hadi panapo majaliwa.
Hii ni Malenga Wetu.